Nyoka mtu huyo, ai, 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 nyoka mtu huyo.
Binti, mbona una majonzi na una huzuni mkubwa? Nini tatizo?
Mtaalamu, nimekuja kwako. Mdogo wangu haonekani.
Umefika kwa mwenyekiti kumpa taarifa?
Bado sijafika huko kote.
Unajua binti, kaka yako amechukuliwa na nyoka.
Mganga, naomba unisaidie. Naomba nisaidie nimpate kakaangu.
We pole pole nakupa pole, we pole pole mama, pole pole we nakupa pole, we pole we. Nisikilize binti, ulimshauri vizuri ndugu yako, lakini Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Naomba nisaidie mganga.
Binti, nilichokwambia ni kitu sahihi. Labda kama utahitaji tupambanie kuona mwili wake tu, lakini si mzima kuanzia hivi sasa. Na leo hii wanajiandaa kummeza. Kwa hiyo ndugu yako kumuona ni vigumu sana.
Sema hivyo mtaalamu. Tuko wawili tu nyumbani. Mamangu hayupo, babangu hayupo. Mimi ndo mama, ndo baba. Na mdogo wangu ndo faraja yangu kwenye haya maisha. Naomba nisaidie.
Binti, umechelewa. Ina maana kama ungewahi mapema tungeweza kumpata. Lakini kwa sasa huwezi ukampata, maana muda wowote na wakati wowote ameshakuwa chakula cha nyoka. Labda cha kukusaidia, acha kuwa na mawazo, sawa?
Sasa dada, kama kawaida hapo awali tulipoongea kwamba tumwache mgeni wetu akae siku 3 ili aweze kupata unafuu, tuanze kumuoja ametokea wapi, familia ya nani na yeye ni nani. Vizuri tumuulize maswali tujue alipotokea wapi, wazazi wake wakina nani, ili tufahamu.
Safi sana kaka. Maana mimi mwenyewe tokea asubuhi ya leo nilivyoamka, kichwa changu kilikuwa kinawaza jambo hilo hilo.
Haya dada, kabla tuja kuuliza unatokea wapi, kwanza tutajitambulishe jina lako.
Sijui naitwa nani.
Sawa, jina lako ulijui. Haya, je, ulikuwa unaishi wapi?
Yaani sina kumbukumbu yoyote kusema kwamba natokea wapi. Mimi nimejikuta tu nipo ndani ya hichi kijiji.
Familia yako?
Sijui.
Hivi kaka, huyu umri huu apoteze kumbukumbu, kawa taila, kawa nezezeta.
Mungu nisamehe. Labda sijamlinda mdogo wangu ipasavyo. Leo yametokea yale yale jamani.
Hii ndonya kitu gani? Kila siku isofutika, so asubuhi, so mchana, so jioni. Kaka.
Dada, taratibu taratibu. Unaanza kumsema tena mgeni na mtu wenyewe amepoteza kumbukumbu. Sasa unapozidi kumsema, si ndo kabisa na kumbukumbu zenyewe hapa wenyewe tutasema sisi hatufahamu. Inapaswa ongene kitaratibu ili aweze kurudisha ufahamu wake, ajijue ye ni nani, katokea wapi, familia gani. Lakini unavyoanza kumsema hivyo, unampotezea network kabisa. Si unanielewa dada?
Kaka, huruma sio malezi. Huyu apoteze kumbukumbu ana utoto gani mpaka apoteze kumbukumbu? Ina maana wewe sawa, kwani upajui? Hata hiyo barabara utokea pia uijui. Kaka, sikiza nikwambie. Mimi huyu hapa simtaki, aondoke.
Ai, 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 nyoka mtuyo. Ai, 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 nyoka mtuyo.
Dada, unafikia huko? Haitaki mgeni kuongea na hivyo. Sasa dada, wewe hapa jisikie upo kama nyumbani. Nini?
Hakuna kujisikia kama ipo nyumbani. Huyu leo hapa aondoke.
Unasemaje?
Aondoke kaka.
Mimi kumbuka ni mwenyekiti wa hapa, nina haki ya kupokea mgeni aina yoyote. Dada, jisikie kama upo nyumbani, ishi, tutakufanya kama ndugu yetu. Ondoa wasiwasi na sitaki kikao hapa. Naona mnaanza kuniudhi.
Yaani kakaangu wewe umelogwa. Wewe.
Nahisi kama machozi yanadondoka, twashindwa kuyafuta. Tatizo yetu sisi tukampeleke nani? Na lini tutapata njia ya kuishi kwa amani? Hivi kweli nyoka yule ndo wanafanya sisi tunakosa amani? Ajali kijana mchana wala mzee, huku yani huku marufuku kwenda kisimani peke yako, huku huku marufuku wewe. Ai, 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 nyoka mtuyo. Ai, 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 nyoka mtuyo. Ah, nyoka mtuyo. Ah, nyoka mtuyo. Huyu nyoka